Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kuche mabaya bwana, na ni haramu kudhulumu nafsi bwana. Utamu wa maisha ni amani, sio pesa wewe. Kaa kimya siku kuche mabaya bwana, bora tu nikae kimya kimya kimya.
Mama, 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 mama.
Yasikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Mashaka, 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 Mashaka.
Amina, kumbe upo.
Mashaka, umeshindwa kunisaidia, alafu pia umeficha siri wakati unajua wapi mimi nilipo.
Amina, nisamehe sana, maana sikujua kama haya yangeweza kutokea. Naomba nisamehe sana sana. Nakupenda Amina. Halo.
Tuonane asubuhi mapema, kuna kitu hakipo sawa.
Sawa sawa.
Kwa mujibu wa tafiti niliyoifanya, ile dawa haiwezi kumzuru mlevi, kwa kuwa mwili wa mlevi haushiki ganzi, na ile dawa ni asili yake ni ganzi. Kwa hiyo muda wote kuanzia hivi sasa Darasa anaweza kuamka.
Samahani dokta, namuulizia ndugu yangu sijui anaendeleaje.
Ndio. Ndugu yako anaendelea vizuri na atapata ruksa uondoke naye kwenda nyumbani.
Oh, asante sana. Ina maana anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Asante sana dokta kwa ushirikiano, nashukuru sana, asante.
Ndio. Sawa.
Lakini sasa dokta, haya vipi hali ya mwanangu?
Ndio. Huyu binti yako itabidi asafirishwe kuelekea wilayani, hospitali za wilayani.
Dokta, ina maana amezidiwa? Amezidiwa?
Siwezi kama kusema amezidiwa. Hajazidiwa, bali kuna utaratibu, kila ugonjwa nao tunaweza kupeleka hospitali za wilaya ili tuweze kupata ushirikiano na madokta wenzetu pamoja na vipimo vikubwa.
Dokta, nakuomba. Dokta, mwangalie sana mwanangu.
Ndio. Sawa, tutajitahidi. Swala la kujitahidi, tutajitahidi pamoja na wenzangu. Lakini kwa vipimo vikubwa lazima tuende kwa wilayani, kwa sababu Serikali nayo tumepewa madaraja ya tofauti tofauti.
Sasa dokta, unamuonaje lakini?
Anamuona kwa hali nzuri, atakuwa yuko naye afadhali, atakuwa afadhali.
Asante dokta, asante.
Usiwe na pressure mama, na wala usiwe na wasiwasi wowote.
Asante.
Kaa kimya sikukute mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi bwana.
Mama Mina, hiyo ni ndoto tu, ndoto tu, sio kae ukaumia kichwa kwa sababu ya ndoto. Hivi nataka nikuulize, unaweza ukalala mtu ukaota tajiri sana, alafu ukiamka uko vile vile, ndo tuamini ndoto?
Lakini natisha.
Najua, lakini tuamini hivyo? Achana naye mwenzio yupo hapo, ngoja andae chai tunywe, alafu tujue jinsi gani ya kwenda kumtafuta mtoto.
Haina shida.
Eh?
Haina shida.
Basi
Haya, pumzika basi. Haya.
Karibuni.
Shikamoo.
Baba, mjambo.
Jambo, samahani. Kwa tunauliza kipimo cha ujauzito.
Ujauzito kipo 1000.
Asante.
Bora tu nikae kimya kimya kimya, usiyafate ya watu kimya kimya, dunia kijija inaziliwa we kimya, nikae kimya, oh, kimya ama kimya. Ooh.
Niambie.
Baby, mimi nimeenda kununua kipimo, nimepima nimejikuta mjamzito.
Una mimba? Lakini sio jambo baya hili.
Sio jambo baya.
Kwa nini unataka tufanye kitu gani? Au tufanye nini labda?
Yaani unaona sio jambo baya wakati unajua mimi ni mwanafunzi.
Kwa hiyo lengo lako hasa ni nini hapa? Au unafikiria nini?
Mashaka. Mimi naomba tutafute suluhisho. Tujue vipi tunafanya kuhusu hii mimba. Mimi siwezi. Yaani namhofia sana babangu. Yaani nahofia pia mimi mwanafunzi bado. Ndoto zangu nyingi sana zitaharibika.
Sasa suluhisho gani mpenzi wangu? Hebu niambie basi.
Mashaka, Mashaka, Mashaka. Fanya mpango wote. Yaani tafuta suluhisho la kufanya.
Sawa.
Kwa lengo lako hasa unataka tutoe hiyo mimba.
Ya, ikiwezekana.
Nimekubali kabisa. Sawa. Kwa sababu ushaamua hivyo, haina shida.
Nakuomba ufanye haraka kabla baba hata hajajua, maana akijua ni tatizo sana hili. Tena tatizo kubwa. Sijui nitajieleza vipi.
Usijali mpenzi wangu. Mimi kila kitu nitarekebisha. Niachie mimi, sawa?
Sawa, nitashukuru.
Sababu nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli? Kwa ndio kwa umenuna mwenyewe, yani sababu hilo tu basi.
Lazima niwe na hofu. Mimi ni mwanafunzi.
Haya bwana, sawa.
Haya.
Asante bwana. Ila ndugu yangu, mpenzi wangu ni mjamzito. Ana mimba.
Hongera sana.
Ila hata ndugu yangu, mtihani. Shida si kwamba sihitaji ile mimba au sihitaji mtoto kwa sasa, hapana. Isipokuwa yule ni mwanafunzi bado anasoma, alafu anaishi na familia. Wewe unafikiri itakuwaje kipindi wakijua kama mimi ile mimba yangu? Hapo ndio shida. Hapo tu ndio tutapochanganyikiwa ndugu yangu.
Kwa hiyo unataka kutoa mimba?
Ikiwezekana bora nitoe tu mimba.
Kuna jambo dogo sana. Jambo la kutoa mimba ni dogo sana kwangu. Na dawa ambayo nikimchoma mimba inatoka bila maumivu. Ishatoa watoto wengi sana wanafunzi hapa. Mimba ishatoa sana. Hilo yani kwangu mimi halina shaka kabisa. Mimi ni professional kazini.
Nashukuru kusikia hivyo.
Sawa.
Nikae kimya, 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 usiyafate ya watu. Kimya, kimya, dunia kijija inaziliwa we. Kimya, nikae kimya. Oh, kimya, ama kimya.
Mama.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje na hali yako?
Hali ndo kama unavyoniona sasa hivi kidogo kiafya changu hakija kuwa mgogoro, yani kimerudi tu kwenye position yake.
Pole sana.
Asante bwana.
Maana tatizo lilikuwa kubwa hilo. Sasa Darasa, nikuulize, siku ya tukio, wakati unapata lile tukio linatokea kwako, unakumbuka nini pale? Au una kumbukumbu yoyote kwamba ilikuwaje mpaka ikatokea hali hiyo?
Ni bi mkubwa, kiukweli sifahamu chochote na wala sikumbuki chochote. Yaani hapo unavyoniona kila nikivutaga picha ilikuwaje, nikizoom out, nikifocus naona ukungu mtupu. Yaani blur zimejaa.
Hata kidogo.
Yaani hata kidogo mamangu, kiukweli kama ningekuwa nakumbuka hasa tunaongea mengine.
Aliyeona losikia haina budi kunyamaza. Moyo mashine, benki ya siri na kiza kilotanda. Uwe na pesa atomiliki benki, we bado utasanda. Kisichokuhusu kisikusumbue. Kwa nini binadamu wana roho za ajabu sana? Kaa kimya siku kuche mabaya bwana, na ni haramu kudhurumu nafsi mbona. Utamu wa maisha ni amani, so pesa